Unataka nini huku chumbani kwangu?
Nimekuja tu kulala.
Ulale? Ulale na nani?
Nimeamua tu leo kuja kulala huku.
Ulale huku? Chumbani kwako kuna shida gani?
Hakuna shida yoyote, ila tu nimependa nje nilale huku leo.
Toka kwanza, shuka. Shuka kitandani kwangu, shuka. Shuka. Shuka kabisa, shuka kitandani kwangu, shuka chini. Ulale huku. Hizi shida hizi, haya matatizo haya. Huyu mtoto ana shida gani? Huku ndo kuleteana matatizo. Na ulale chumbani kwangu, chumbani kwako kuna nini? Ah. Pamoja nitafutie balaa huyu mtoto. Yaani Mungu arudi kwao mapema huyu. Nipeleke kwao kabisa. Hapa nalala hivi hapa. Mtu anaweka hivi akija tunamuona.
Jamani, kwani kuna nini?
Jamani, kuna nini? Mwanangu. Mungu wangu. Shida nini mtoto wangu? Mwanangu kimekuta.
Sasa mama nini bwana?
Hebu na wewe hebu niache kwanza mimi nimshike mwanangu. Wewe vipi?
Achia mtoto daktari
Hebu toka hapa bwana. Mwanangu. Jamani, wewe mtoto wewe. Kimemkuta nini baba? Sogea. Hebu sogea. Mautanga. Kimekukumba nini huko? Si uniambie. Alafu umetoka asubuhi vizuri. Sasa hivi umekuja umevaa mkoti huu si uelewi. Unafanya kazi sokoni kubeba mizigo? Sina kuuliza we mtoto. Umepatwa na nini? Basi hizi ndo baraka za Zuu. Hizo ndo baraka za Zuu. Mama yako unashindwa kuniheshimu. Unashindwa kuniambia hata basi mama mimi labda nimepata ajali fulani. Umekaa kimya tu. Eti.
Kwa mama, katika maisha yako muhimu ni kazi yangu tu. Hakuna kitu kingine ndani cha kuongelea zaidi ya kazi yangu. Yaani ungejua namna ninapojisikia, alafu na unaponipigia kelele, yani haiji kabisa akilini mama yangu. Hebu kwanza tulia.
Mimi tena nakupigia kelele. Mimi nataka kujua kimekukumba kitu gani huko ulikoenda. Mbona hapo umetoka vizuri tu alafu jinsi ulivyokuja tofauti na ulivyotoka asubuhi. Kwa hiyo ulivyoumia hivi mimi nisiulize. Kwanza hujanijibu. Umeumizwa na kitu gani? Umepata ajali ya nini? Wewe mtoto mbona unakuwa hivyo?
Yaani Zuu, nipeleke ndani kwa nikapumzike, maana naona kelele zimeshazidi hapa.
Sasa huniambii nini kimekukuta? Kimekukuta nini mwanangu?
Sasa utulie, mwache kwanza apumzike.
Jamani.
Kashapata huduma. Usijali atapona.
Lete dawa zangu za maumivu.
Sawa, lakini pole.
Mamangu, utanisamehe sana. Sitaki nikufukuze, lakini najua utaijua tu kazi yangu. Sina namna ya kufanya. Nisamehe sana mama. Najua unanipenda sana, lakini kazi yangu ndo mtihani. Ukijua najua nitakuumiza sana.
Mama, mi naona tu bora uondoke, kwa sababu haya matatizo yote yanasababishwa na wewe. Wewe kabla hujaja humu ndani mambo yote yalikuwa hayapo. Angalia sasa hivi umeshakuja humu ndani, imekuwa kama nuksi. Angalia mume wangu kaumia mguu, eh? Wewe unajitia kwamba kuna baraka, kuna baraka, kuna baraka gani zaidi ya hizi nuksi? Bora uondoke. Halafu nikwambie kitu. Mimi ng'ombe, acha nibaki humu ndani niendelee kumkamua maziwa ili mwanao apate kunywa vizuri. Ila wewe punda, wewe mizigo yako na urudi kijijini. Wewe lako jembe. Hapa mjini hapa kufai. Maana wewe jembe ndo saizi yako.
Mwanangu Mautanga, umesikia maneno ya mwanamke wako? Tawa ya taira maneno yanayowerwa nini huu? Hizi ni dharau zilizopitiliza Mautanga. Kwa hiyo uko tayari mimi mamako niondoke?
Mama, sijakufukuza mamangu ndani. Nimekuambia nenda kijijini mara moja. Kuna mambo yangu nayaweka sawa. Nikishamaliza kuyaweka sawa mama, nitakuita. Ama kama kuna kitu chochote cha kufanyia kijijini nitakufanyia. Lakini sijasema mamangu wewe uondoke. Ama sijasema moja kwa moja eti kwamba mimi nakufukuza sikutaki. Najua umepitia shida nyingi sana kunilea. Na hakuna mtu yote ambaye anapenda mtoto wake amfanyie kinachofanya. Lakini kutokana na matatizo ambayo yananisumbua sasa hivi, nipe muda mamangu nitulize akili yangu.
Ka! Tani mwanani viere kabisa wewe. Unakubaliana na mke wako kwamba mimi nitoke humu ndani kweli? Mautanga, nasema hivi, kama mimi ni mama yako na nimekulea kutokea mikononi mwangu toka huko mdogo, nahangaika na wewe, sio maradhi, sio jua, sio mvua, sio baridi. Yaani mimi leo hiyo kuniambia kwamba mimi nitoke humu ndani? Kweli Mautanga, nimekuzaa kweli wewe? Eh? Sasa sikiliza nikwambie, hizo ni dharau. Tena hizo ni dharau. Jevene na kurera nini Jay? Basi kono wasitire nini msite na dada yani, sawa? Tena ulikane kabisa lile kaburi la dada yangu kule kaburini. Sasa nasema hivi, leo tarehe ngapi Mautanga? Kuanzia leo hii mimi natoka humu ndani na hautouona tena mimi mguu wangu humu ndani. Umenielewa? Yaani wewe unaungana na mwanamke wako kunifukuza mimi. We mwanamke wewe, laana tulai wewe. Nasema hivi, hii nyumba mtaiona chungu nyote. Na utanikumbuka mwanangu, utakuja kunipigia magoti. Mimi ndo mama yako. Hatotokea mwingine kama mimi. Badala ya alivyozikwa dadangu mimi, nikabaki mimi na nikakulea mimi kwa machungu. Mautanga, shida, raha zote mimi nimepitia. Leo hii mimi kuja kwako kukaa siku ngapi tu nanyanyasika kiasi hichi mimi? Mimi ukunyanyaswa kiasi hichi. Tena wewe mwenyewe kabisa mwanangu una support eti ndio mama wewe nenda nijipange. Unajipanga kwa lipi? Laiti kama mambo yalikuwa yanapangwa basi wa kujipanga ilikuwa ni mimi nikutupe kabisa. Lakini nilikukumbatia namna hii. Shida zote, nalima mihogo, nalima viazi. Mimi nakulea kwa shilingi 200, kwa shilingi 100, lakini nilikomana wewe. Naondoka, utanikumbuka. Tena nakusaidi, siliwa anonde tuku wewe. Siliwa anonde tuku. Nasema hivi, acha niondoke, mpumbavu wewe.
Mautanga, unaona kinyago wako anachokifanya? Sasa ngoja niende nikamfume.
Hebu kaa kwanza.
Sababu ya kuendelea kugombana ndani. Achana naye.
Nenda huko nyo, umeshafukuzwa, si uende kijijini huko. Huna haja kukaa mjini. Bado hujasema. Na utajikwaa sana. Huo uchawi na kusumbua. Nenda kijijini kule. Bado hujasema nyo. Wale mwego mume wangu. Kaa naye yule. Mpita njia tu. Ndio. Eti.
Samahani mwanangu. Hujambo mwanangu?
Jambo kabisa.
Samahani. Nilikuwa naomba unisaidie maji ya kunywa.
Ngoja nikuletee. Haya hapa.
Asante mwanangu. Ah, yaani mji huu mwanangu. Ama kweli kuna binadamu. Ah! Yaani mwanangu wa kumzaa mimi, wa kunifanyia haya. Yaani mwanangu, nasikitika sana kwa kweli. Yaani mimi wa kufanyiwa haya.
Kakufanyaje?
Yaani mtoto wa dadangu kabisa nilioachiwa. Nimemlea mimi mwenyewe kupitia mikono hii unaiona. Lakini leo hii kanifukuza kisa tu mwanamke. Hapo unavyoniona, naelekea huko kituoni nikapande magari ya Njoro.
Njoro.
Ndiyo Njoro.
Njoro ya wapi?
Njoro hii hii ya Kiteto mwanangu.
Hii ya Kiteto hii? Mbona hata mimi huko huko Njoro?
Eh?
Eh.
Ni wa Njoro? Kwa mzee nani pale?
Kwa mzee Ali.
Mimi ni mtoto wa mzee Abduli Hoti.
Akai.
Aka jamani tani
Aya mimi kai kabisa.
Kabisa ndio kai.
Akai. Kabisa.
Ama kweli milima haikutani binadamu kukutana. Hatimaye nakutana na mtoto kijijini kwetu. Hebu kwanza nitue begi.
Kweli. Maana begi itakusumbua.
Hey, kabisa uronjoro harajiro kwa mosi ali hapa.
Pale pale.
Ha tuwekalani kwani kama
ndoani antu nere. Ni kazi nere. Kote sehemu nafanya kazi huko njia. Kwa bahati mbaya matatizo na njia mabara badalo kavare vare mere. Beko nako mwana wacho kavere.
Pole sana.
Asante.
Jamani, unavyoniona hapa mwanangu. Yaani mtoto wangu wa kumzaa mimi mwenyewe. Yaani sio kwamba nimemweka tumboni miezi 9, ila ni mtoto wa dadangu kabisa.
Kabisa tumbo.
Kaniachia, yuko mdogo nimemlea mpaka alipofikia. Lakini leo hii kanifukuza mimi mama yake. Kisa tu mwanamke.
Pole.
Yaani nashangaa ile kasita aje ni jole. Amba singava siku hizi sina hata na hekima na wazazi wao jamani.
I say.
Kanifanyia vibaya unavyoona hapa na kuambia, yani moyo wangu ushakufa ganzi kabisa.
Niko hakana begi.
Nashukuru sana mwanangu.
Tengera kwanza na nyumbi nataka loseke poa.
Basi sawa.
Maana tenga na mpunikala na kaya.
Yaani kwa boha sio tegemea tu jamani.
Sisi kwa kawaida vita.
Tushazoea huko vijijini nyumba za nyasi hivi, udongo kidogo.
Habari zenu?
Salama tu baba.
Bahati mmeshindaje?
Kwema, sijui wewe.
Salama. Naona tuna mgeni hapa leo.
Ndiyo, leo tuna mgeni. Huyu ni ndugu yangu wa huko kijijini nilikotokea. Nilikuwa nafanya fanya usafi hapo nje, akaja akawa anapita.
Akaniomba maji ya kunywa. Nilipompa maji ndo akaanza kunihadisia ya ukweli ukuta. Alivyonitajia sehemu aliyotoka na ninapotokea mimi ni sehemu moja. Kwa hiyo ni ndugu yangu, ni jirani yangu pia huko kijijini Njoro.
Oh, kumbe yani ni mtu ambaye unamfahamu vizuri. Ndio, sawa mama, karibu sana.
Asante baba, nashukuru.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Na pia hongereni kwa kweli.
Sawa.
Mmejitahidi wenyewe.
Asante sana mama.
Na hata babake alionitajia na babangu mimi ni majirani. Unajua tena watoto wa siku hizi wanakuwa haraka.
Sawa sawa.
Baba.
Kweli sawa. Karibu sana mama.
Nashukuru mwanangu.
Mimi hapa ndo naishi hapa na ndugu yako hapa ambaye ni ndugu yangu pia, maana tumejuana huko mjini na tumekuwa kama ndugu. Kwa hiyo karibu sana, jisikie huko nyumbani. Lakini sasa sijajua, mimi naitwa Mr. Sam, sijui sasa sijui unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Amina. Au Mama Mautanga.
Basi sawa, mimi niko ndani hapo. Karibu sana mama.
Nashukuru mwanangu.
Haya.
Ai kubana ni muntu hapo havi kusina na chara vicha vya. Mnaishi vizuri tu kabisa.
Nanje mundu wa maisha aha.
Bye.
Yapo vya sina na shida.
Bye. Samahani kidogo.
Haya. Koja nisi.
Aya.
Ngoja nikamsikilize.
Ni mwari vya kama ange na ange kakiota.
Huyu mtu wewe unamfahamu vipi?
Ndio, kwa jinsi alivyonipa maelekezo na kwa sababu ni mtu aliyetoka kijiji nilichotoka mimi na maelekezo aliyenipa kwa sababu ni majirani. Mtu aliyenitajia na ninapokaa mimi ni majirani. Kwa hiyo ndio maana nimekubali kumpokea. Usio na wasiwasi.
Basi. Sawa, mashallah.
Yaani kwa kifupi mimi nimefurahi sana. Yaani mama kuondoka humu ndani. Yaani kwanza naona hata nyumba yangu imekuwa nyepesi. Wewe uone? Yaani imekuwa nyepesi yaani mpaka Yaani unaona nimekuja siku ngapi tu hapo angalia ushaumia mguu. Eh? Hizo ni laana. Kwanza wengine bwana nuksi. Mimi kwa kweli uongo zani sasa hivi hata nimefurahi. Nakula hata muhogo unanishuka.
Yule ni mzee wetu. Na pia kukosea, binadamu wote wanakosea. Kwa hiyo mimi nafikiri mimi na wewe inabidi tumsamehe tu. Yalotokea yameshatokea, basi tunaachana naye, tunafanya maisha mengine.
Sawa, lakini mimi kwa kweli uongo zani bora tu kalivyoondoka haya mama. Mimi kwa sikapendi kama ni. Na hata asirudi hapa. Mimi simtaki yule mama, ana nuksi sana yule. Sasa hivi ameondoka mume wangu, wewe mwenyewe utajionea. Maisha ni raha starehe. Na mume wangu sasa hivi nakuhakikishia yule mama kaondoka. Hey, mwenyewe utaenjoy.
Wewe tena.
Ndio. Nakwambia yani roho yangu hapa kwatu, yani hapa nakunywa chai inanishuka.
Basi sawa. Mimi nashukuru sana kwa kunipenda, kwa kunitunza katika kipindi hiki ambacho mimi napitia magumu. Nashukuru sana kuwa pamoja nami.
Yaani ukiwa na mimi hakuna cha magumu, yani hiyo ni reserve tu. Lakini hapa amani zote unazo au uongo?
Nafurahi kwa hilo.
Kula sasa, maana hapo natakiwa umeze dawa.
Haya, kapopo. Haya, unataka kusema nini?
Mganga mimi nimekuja.
Haya,
Mganga mimi nimekuja.
haya,
Kwanza nimekuja kukupa maua yako. Mama mkwe kashaondoka.
maua yangu.
Pale mama mkwe sasa hivi hayupo, kashaondoka.
Haya,
Ila sasa kilichonileta kikubwa, nataka yule mwanaume akae hapa.
akae hapa.
Akae hapa. Sio mkononi, hapa kwenye kwapa.
Haya, haya,
Halafu sasa hivi kanifungulia duka. Nataka sasa pale dukani kwangu, yani watu wanaingia na kutoka, niende nje huko nikafuate mzigo.
Nakuja na kutoka, nakuja na kutoka, unapata furungu eh?
Ndio.
Haya, kapopo, nasema na wewe kapopo. Maushanga na wewe
Ndio.
Hewa. Unakwenda na kapopo mudogo. Ukienda na kapopo mudogo, unamuweka hapa, unasema kapopo na kuweka hapa, basi na mautanga ni muweke hapa. Mimi nasema muneno na muneno, eh? Yeye anasikiliza. Eh? Haya. Halafu na biashara ule. Unachukua shidau. Eh? Unamweka kapopo ndani ya shidau, unasema wewe kama na shafiri kumumaji, eh? Basi na watu hawashafiri wanatoka huku na huku, huku na huku, wanakuja kwa muduka, eh? Wanaleta mafurungu, eh? Alafu unadaka kwa mumbere yule, eh? Kapopo. Kapopo safiri wewe. Kapopo safiri wewe. Alafu namurudi, nakupa kapopo alafu namurudi, eh? Eh?
Sawa.
Hai.
Mwana ngabulwa we, ngabulwa we, ngabulwa we. Kapopo mwana ngabulwa we, ngabulwa we, ngabulwa we. Kapopo.
Habari za sasa hivi?
Salama, sijui wewe.
Mimi sijambo.
Vipi?
Unaendeleaje?
Safi tu, vipi za ukazini?
Bwana dukani namshukuru Mungu. Kidogo kidogo hivyo hivyo, yani uchangamfu wako ndio kuuza kwako. Na tunajua pale tulivyopanga na frame nyingi nyingi pale.
Lakini ndo biashara, lakini vipi wateja washaanza kuingia ingia?
Hivyo hivyo kidogo kidogo tena. Kama unavyojua mkeo mdomo mwingi. Kwa hiyo lazima ndo wateja na waona wanafunguka funguka, lakini kidogo kidogo tutafika safari yetu.
Na ndo biashara inavyokuwa.
Basi mimi niko ndani. Nasikia joto kidogo.
Haya, sawa. Mimi nipo hapa.
Haya.
Haya.